Hili ni jengo la serikali, ni lazima tujenge kwa standard za serikali. Serikali tuna standard zetu, sio nyumba yake binafsi.
Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, Selemani Msumi, ambapo amefanya ziara katika shule ya msingi Mringa ili kujionea ukarabati na ujenzi wa madarasa katika shule hiyo ya msingi. Selemani Msumi ambaye amefuatana na wataalam akiwemo afisa mipango Bi Anna Urio amesikiliza na kutoa maelekezo ya kina kwa mtaalam anayejenga katika shule hiyo ya msingi Mringa.
Mradi lazima ukamilike kwa wakati, kwa mujibu wa mkataba ambao wamesaini.
Mpaka sasa nimeshapata madawati 45,
Madawati inatakiwa madawati mangapi?
75.
75. Awali kule,
Ni pamoja na hayo
awali tunatumia madawati au tunatumia vile
tunatumia nani vile viti pamoja na meza, na nimesha process tayari, nimesha process tayari vinatengenezwa.
vipi? Mmeshanunua tayari? Sasa hivyo vitu vyote mpaka yani vinakamilika, kwa sababu hivyo na vyenyewe hata kuvinunua haviharibiki na wala havina sababu ya kuchelewa. Tunataka mradi ukikamilika, kama ni madawati yapangwe kwenye shule ya awali, lakini pia kwenye hii madarasa matatu haya ya msingi, madawati yote yapangwe, mradi uanze kutumika, kwa sababu lengo ni kupunguza msongamano kwa wanafunzi wetu waweze kusoma comfortable.
Mipango moja kwa moja. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo mradi unapokamilika uwe umekamilika kwa 100%. Ina maana umekamilika majengo, lakini pamoja na furnitures. Ina maana kwamba wanafunzi wanaingia, mwalimu anafundisha, maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Kuhakikisha kwamba tunawapunguzia kero kama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu alivyoagiza kwamba wananchi wapunguziwe kero pamoja na comfortability ya kuweza kusoma vizuri kwa ventilation ya kila kitu.
Nashukuru sana. Sawa,
Kwa hiyo maelekezo yangu makubwa ni hayo.
ndio
Mkataba, fundi aheshimu mkataba wake, asijipangie kazi yeye anapotaka kufanya. Lakini kingine aongeze mafundi na vibarua ili kazi zote ziende kwa wakati mmoja.
tumepata mradi wa boost kwenye thamani ya milioni 157,700,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu elimu msingi, madarasa mawili elimu ya awali pamoja na matundu 12 ya vyoo, 6 awali, 6 msingi. Mpaka sasa tumeshafika hatua ya upauaji kama ambavyo naona, na tunaamini ya kwamba kufikia tarehe 30 kama ambavyo imeelekezwa tutakuwa tumekamilisha mradi ambao utaleta matokeo makubwa sana ya watoto wetu kusoma katika namba inayohitajika zaidi, angalau watoto 50 mpaka 60 kwa chumba kimoja cha darasa. Ila kama mlivyosikia, tunafanya jitihada kuhakikisha tunamsukuma fundi aongeze idadi kubwa sana masaidia fundi na mafundi kuhakikisha mradi unakamilika kama ilivyokusudiwa zaidi. Pamoja na jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na kamati zote za ujenzi wa jengo hili, mkurugenzi wetu mtendaji Mr. Msumi amefika hapa, amekagua. Kwa ujumla hajaridhishwa na jinsi ambavyo fundi anasuasua na huu mradi. Ametuelekeza tufuatilie kwa kina kuhakikisha kwamba fundi anaongeza idadi ya mafundi pamoja na masaidia fundi ili mradi uendane na wakati ambao umepangwa. Na sisi kama shule tumepokea, tutafanyia kazi kama inavyohitajika zaidi.